Ndugu zangu, nilisema kitu kimoja, si kana kwamba sitaki Gladys Wanga. Huyu mama ni mama ambaye hana faida lolote. Namba 1, nataka niwapee vitu mawili tu. Tuanze na mambo ya Kigoto. Kigoto ilikuwa ni ile kampuni ambayo ilianzishwa na mtangulizi gavana Cyprian Awiti Jamawego. Kigoto. Kigoto ilikuwa ni shamba ambayo mtu alivolunteer kupeana kwa mikono ya Awiti kwa sababu walikuwa wanaamini Awiti kule Mawego. So Kigoto alipoanzishwa kwa ajili mambo ya kuweka kampuni ya unga ambayo Gladys alimalizia kuweka paa na kuzindua na kupeleka la Lidinga la kuzindua kama mambo ya Mokwa, ile unga ambayo ni kampuni ya kusiaga unga kama Soko Pembe. Ndugu yangu is dead, is no more Kigoto. Kigoto is gone. Na bila kupoteza wakati nataka niwawekee nikwambie jinsi ya mambo ambayo haifai kuamini huyu mama. Angalia jinsi sasa wametimuliwa ndani ya serikali, sasa wanaanza kufoka.
Wanga's disapproval of the broad-based government comes after his spouse, George Wanga's appointment as chair of the Energy and Petroleum Regulatory Authority was revoked by President William Ruto through a gazette notice.
The latest reaction coming from ODM party chairperson Gladys Wanga, who says enough is enough, calling out President Ruto's government over the cases. Wanga wants the government to arrest all perpetrators of extrajudicial killing so that they face the full force of the law. Statement, Wanga noted that the ODM-UDA agreement explicitly prohibits extrajudicial killing, insisting that ODM's support to the broad-based government does not extend to extrajudicial killing and police brutality.
Ndugu yangu Mkenya mzalendo, huyu mama hajai kuwa na agenda ya kutengeneza Homa Bay. Huyu mama alipata njia mwafaka ya kuimprove ya wanawake wa Luo Nyanza anaweza fanya kazi. Lakini tangu huyu mama alipochaguliwa kama mwenyekiti wa chama cha ODM, alipoteuliwa tu pap na Raila Odinga kama mwenyekiti, huyu mama alichanganyikiwa. Huyu mama alisahau kazi ambayo anafaa kufanya county. Zile vitu ambavyo unaona kidogo imefanywa Homa Bay, zile kidogo imefanywa kati si Raymond Omolo kwa sababu anafanya na Ruto, si kwa sababu Gladys Wanga. Pesa ya Homa Bay, huyu mama hawezi kutuambia pesa ya Homa Bay inaenda wapi. Saa hii wanafoka ya kidai ya kwamba sasa Ruto ametolewa, bwana yake ametolewa kwa kazi, sasa wanatishia Ruto. Ninasema ya kwamba huyu mama hawezi kutusaidia. Huyu mama hawezi saidia Wajaluo wenzake. Huyu mama hawezi saidia wamama wenzake. Kama kuna mama ambaye amefelisha wamama kule Luo Nyanza ni Gladys Wanga. Wanga amesunguka juzi. Mimi nilianza kukataa Wanga kitambo. Wakati tu ilinominatiwa kina John Mbadi, akina Opiyo Wandayi, akaanza kuongea vibaya. The first time Mjaluo amekuwa Attorney General, nikauliza inafaidi Mjaluo na nini? Niliuliza inafaidi Mjaluo na nini kama mara kwanza mwanamke ama Mjaluo kukuwa Attorney General? Inasaidia Mjaluo ule maskini kule wa nyumbani na nini? Hawakunijibu. Akakuja tena akasema the first time Mjaluo amekuwa katika kwenye mwenyekiti ya bajeti, nikauliza inasaidia Mjaluo na nini Mjaluo akikuwa mwenyekiti ya bajeti? Hawakunijibu. Kwa sababu huyu mama ni flower girl tu. Ukienda kule Kigoto ambaye alikuwa anapiga naye PR kwamba amefungua kampuni ya kusiaga unga, is dead, hakuna. Na kwanza ile ni shamba ambayo amepewa, imekufa, hakuna. Kigoto haifanyi kazi, kampuni ya hiyo Mwakwa haifanyi kazi. Jambo la kusunisha, jambo la kusunisha, jambo la kusunisha ya kwamba kuna hospitali moja kule Homa Bay ambayo ni level 4, Makongeni level 4 hospital. Makongeni level 4 hospital haina maji, inategemea maji ya mvua. Mvua isiponyesha hautapata Makongeni level 4 kama kuna maji. But huyu ni mama, wamama wenzake wanaenda pale wanajifungua, wamama wenzake wanaenda pale wanatibiwa, wanataka kuoga, maji haipo. Watoto wanazaliwa pale, watoto wanapelekwa pale kama wagonjwa, wanafaa kufanyiwa usafi, maji haipo. Ati kama mvua haijanyesha, Makongeni level 4 hakuna maji. So huu ndio mama unataka kutuambia sasa anafanya kazi kwa sababu bwana yake alipewa kazi na William Ruto, ndiye alikuwa anakuwa na executive sana, alikuwa na msusumuko zaidi.
ya kwamba sisi tuko ndani ya serikali. Ni nani alijua? Nani alijua kama kuna siku moja Wanga atakuja kulia ya kwamba bwana yake ameachishwa kazi? Kwa sababu nilisema kwamba huyu mama alikuwa na furaha kwa sababu mume wake George Wanga alipewa kazi. Leo hii Wanga ametolewa. Sasa wanatutishia kwamba sasa wanataka kutoka broad. Tunasema wakitoka kwa broad based government waende maandamano peke yao na watarajie kuenda upinzani milele na milele daima. We need new leaders from Luo Nyanza, not sycophant and girlfriend ya chama and boyfriend ya chama. Homa Bay tuko na viongozi ambao ni wasomi waadilifu, Sami Wakiaga, Philip Okundi engineer, mtu ambaye amesaidia watu sana Homa Bay. Ukienda kila parastatal ya kule Mombasa KPA, Philip Okundi ameweka kila mtu. The late senator marehemu Otieno Kajwang' wakati alikuwa minister wa migration, Aliweka kila mtu. Hata sasa kuna watu wanakula kwa jina ya Otieno Kajwang'. Almost 10 years down the line, almost 13 years to 15 down the line, Otieno is gone, lakini watu bado wanakula kwa jina lake kwa sababu alishika mkono watu. Philip Okundi the same, Samuel Wakiaga the same. Enda kwa huyu mbunge, deputy governor wa Homa Bay, Oyugi Magwanga, jamaa ambaye ni mchapakazi, jamaa ambaye hana maneno mingi, lakini kwa sababu blackmail political conman ya ODM wakamkon huyu jamaa. Sasa wanataka deputize mama ambaye hakuna faida analetea watu wa Homa Bay. Sasa kwa sababu ni mambo ya PR, we must to change our thinking. We as Luos, it is our time to change our politics. Huyu mama hawezi kusaidia watu. Mimi si, I don't like vitu ambavyo anafanya. Wewe ni mwanamke umesaidiwa, badala uonyeshe uongozi wa wanawake kule Luo Nyanza ndio tukuchague. Enda Mombasa County, huwezi compare na mama Samsa. Yule mama anafanya kazi ndugu yangu. Enda hata hapa Machakos. Gavana Wavinya Ndeti, ule mama anachapa kazi, ule mama amelaunch level 5. Athi River. Na anajenga rescue camp ya wamama na watoto ambao wanadhulumika. Huyu anafanya kazi gani? Wavinya Ndeti ako nje ya serikali. Anafanya na ile allocation ambayo anapewa na national government. Wavinya Ndeti ako na vijana wa Machakos ambao youth for Machakos almost 1,000, hata 300 huwezi pata Homa Bay, huwezi. Na huyu ni mama ambao wanasema kwamba wamejua shida ya wamama. Hawa walikuwa wanategemea Ruto. Nia yao ilikuwa ni bwana yangu nimepewa kazi, sasa nipo. My friend, I mean, I thank God. Nashukuru Mungu kwa sababu ametolewa kazi bwana wake. Sasa wanataka kutishia, mkihama kwa serikali mjipange. Hakuna mwananchi mtatumia tena kama ngazi kugain political momentum. Hakuna. It is our time, we as people, we as young men from Luo Nyanza, we as young people from Luo Nyanza, we must to regulate our Luos. Luos wamekuwa watumwa. Lazima Luos wajue ni kwa nini walirauka kupiga kura. Si kwa sababu mambo ya political blackmail. We must take our responsibility. We as Luos. Kutoa hawa wajangili. Angalia people like James Orengo anapigwa tu. Oh, Orengo anapinga broad base. Orengo alijua ya kwamba broad base is going nowhere. Ndio maana Orengo alikuwa anapinga. Hata sasa amenyamaza, na hata utafiti imetoa ya kwamba Orengo ndiye mtu governor Luo Nyanza ambaye anatumia 36% kwa pesa ambayo inatumwa, ameweka 36% ya maendeleo. Homa Bay haipo, Migori haipo, hata huyu profesa wetu wa Kisumu haipo. Only huyo Orengo ambaye anadharuliwa ndiye ameweka 36% kwa pesa ya maendeleo. Hao wengine ni mshahara na kuiba. Orengo tu ndiye anaweka pesa ya maendeleo kusia 60% allocation anapewa. Hiyo ndio county ambayo anapata revenue nini allocation kidogo. Anapata 6 billion. Homa Bay 8, Migori 8 point something, Kisumu 8 point something. But sasa unaambiwa hii kaunti ndogo ya Orengo ndiye anapata pesa kidogo, ndiye anaweka 36% ya maendeleo. Hizi zingine flower boy ya chama ya kusunguka na Ruto. Sasa Ruto ametoa bwana yake kazi, aenda tuchungane kule Homa Bay. My friend, we must tell Wanga, wewe ni nusu term, unaenda ukienda. Hii ni 044 TV. Kabla mara kwanza na kwamba nipe support, like, comment, share.